Sasa mambo ni kama sasa mambo imeanza kuchemuka. Wacha nipigie ule Yesu wa Tongaren ule mmoja, angalau nitatue shida zangu. Eh, hello. Hapo ni kwa Yesu wa Tongaren ule mmoja. Ni saizi ni Makonge. Nimepiga simu angalau unitatulie hii shida. Nimesikia una uwezo. Mimi shida yangu ni moja tu, kama si moja itakuwa tatu. Shida ya kwanza, appetite. Haki ya Mungu, mimi sina appetite. Kusema tu ukweli, appetite imenipotea. Nimejaribu kupikako mbisi kidogo, kisi hata pangi nimetumia angalau nipate hii appetite, lakini imepotea. Na nimesikia wewe unafanyanga hii maneno. Eh. Oh. Ati nifanye aje? Na nikifanya hivyo haitakuwa mbaya. Oh, wacha nijaribu alafu nione. Alafu ingine, bibi yangu hata ni sijamemtunga mimba, lakini sioni hata matokeo. Sijui shida inaweza kuwa nini. Ati nimlete kwako mwezi moja? Haya yakoye. Ah, hawezi mtunga ingine wewe. Wewe ni kama utamtunga ingine. Okay, ni sawa. Kwa sababu vitu zako nimejaribu kuangalia, hata ule ulisema nikinyamba haiwezi nuka. Eh, hainuki. Ati nikilala nisifungenge macho. Sawa, hata nimelala sioni. Nisifunge taa hiyo ya juu. Oh. Alafu kitu ingine, unajua sisi tunakaribia kwa hii sherehe ya Krismasi, sherehe ya kuinuka na vikombe na matishi na hizi vitu zingine. So nataka unikarabati hapo angalau appetite ikuwe ni full blown. Yaani ndinga mundu ofwa. Unajua hata sisi tunachukuliwanga, tunaenda tunakula kwa matanga, tunakula hata kwa hizi sherehe mafactory Mumias, Nzoia, nimetembea lakini siku hizi naona hapana. Angalau ukinikarabati hapo naona itakuwa mzuri, itakuwa ya baraka sana. Sawa, wacha nitajaribu. Hata si unaona nywele uliniambia nisinyoe, sijanyoa tangu mwezi ile, naona tu nywele haimei, iko sawa, kumaanisha wewe ni mtu mzuri. Sawa, wacha nitajaribu. Okay. Sawa. Mm.